Hata yeye akisema hizi 72 hours alikuwa na vision tu yake.
Okay, by the hapo kuna will ambaye aliandika na akasema azikwe 72 hours, within 72 hours. Na gani ingine ilikuwa inasemekana?
Of which ni impossible ku
Because hakukufia huku, so tuta add the hours ambaye alikufia India na transportation.
So no, sasa hao ni sisi.
Sisi tutafanya hivyo.
Labda yeye alikuwa amesema 72 hours after amekufa.
Ambapo another will yake ilikuwa kwamba azikwe the way atazikwa pande ya mama, ambapo according to the culture of Luo, anafai mtu kawe anafai kuzikwa pande ya baba, sivyo? But sasa naye imesemekana hiyo pia wataangalia.
Do you think wana respect the full will yake?
They are not respecting the full will, but the problem ni kwamba
Juu first of all hata ziko na 72 hours.
Yeah, but pia
Na according to venye the last videos na vitu tumeona, anazikwa next to his father.
Ndio nakwambia.
So hiyo ni another, hiyo ni will imevunjwa.
Will imevunjwa. Na do you think ni wrong kuvunja will ya mtu kama huyu?
Very, I think very. Very.
Does the guy with that man of this caliber
Unajua hapo ndio tunaenda
anamourniwa na 3 days? Wewe Kenya, kitu amefanyia Kenya, kitu fighting.
kama ni will Kama ni will yake, well and good. Kama ni will yake. So tuko na feeling ya mtu amepigania venye anasema amepigania, amepigania watu wenye alipigania, definitely ndo watamourn, si ndio? So kama huyu jamaa tuna claim tunamrespect, the best thing ni kurespect chenye angetaka. Na chenye angetaka nini? Nizikeni after 72 hours next to my mother. So anything less than that ni kumdisrespect. So kuna a thin line between will yake na who he was to the people. Unaona? Juu according to many people wako like, you know what? Kuna mahali unafika unaacha kukua wewe. Unaelewa? Wewe ni a public figure. So like watu wako na ile na wana feel like tuna own mtu. Wewe ni a public figure, wewe ulikuwa kama a king, hatuwezi kuzika hivyo.
Now ndio hiyo sasa. Hapo pia inafai kuwa maybe akiandika will alikuwa na watu, alikuwa na advisor, was a lawyer being, alikuwa pale akimweleza maybe hii will yako umeandika mzee, tafadhali wewe ni public figure, hii haitaweza. Mnanipata? Hiyo will akiandika alikuwa na nani? Because I think advisor sasa pia wanafai kuwa hapo wamuadvise.
According Vile nilisikia, for a very long time amekuwa aki advocate about wastage ya resources za burial. According to yeye ashaisema hata mara mingi about like venye mtu kufa, familia ina grieve, mnaacha mme waste pesa na siku mingi pesa inakuwa wasted. So alikuwa like anatry kuchange hiyo culture ya watu kukaa sana, ku waste a lot of time na a lot of money. So I think alifeel ye ni example kubwa sana. Kuna, I think ni kitu ita happen sasa, trust me.
Kuna a lot of cultures ambazo zinaenda kuvunjika.
Trust me, unaona hii a lot Yeah, a lot of people watakuwa nazikwa na hiyo nini.
Hiyo being one of it.
Juu kuna huu jamaa alikufa juzi tu, he was a Luo elder pia.
The jeshi guy ama?
Ni yeye alisema azikwe pia na 72 hours.
Alikuwa mjeshi huyu jeshi?
Si uko sure?
Ogolla.
Yeah. Si alisema azikwe na 72 hours. Wako na reason zao, though watu watafeel, you know what, ukiwa kwa position fulani you no longer do what you want.
Yeah. So I think pia kuna ingine wamesema yeye alisema ziko within 72 hours, ziko pande ya mama na and the family had decided watazika private. And is it
Hiyo according to family ni wasema watafanya a private burial, of which sijui. Okay, I think A private burial ingeambatana na long period ya mourning. Like tumemourn for 20 days, so mkimzika private burial, already tume have enough time to mourn, tume have enough time ya kukua kwa hiyo feeling ya watu sasa. But sasa within 2 days, kesho Nyayo, body viewing Nyayo, then Kisumu. Unaona?
After Kisumu sasa Kesho Nyayo and then apelekwe, is it Karen ama?
And that's it. And that's it.
Si lazima alale kwa ni.
Okay,
So atalala Karen. And then sasa Nyayo asubuhi hadi mchana aende alale nini, lazima nasikia lazima ataingizwa.
Leo analala Lee.
Analala Lee.
Na kitu yenye niliona ilikuwa different na the previous presidents. Body viewing ya Moi na Kibaki hii imekuwa different sana.
Okay, I think the is the culture, the culture way of mourning ndio ina differ. Umenielewa?
Kumekuwa na a lot of questions.
Juu kama umeenda
Kumekuwa na questions about kumekuwa na question about amekuwa covered sana lower part.
Amekuwa covered lower part.
Yeah, juu if you remember well, Kibaki alikuwa amewekelewa juu, Moi aliekelewa juu. But yeye amefunikwa mpaka hapa.
So kama mta behave hivi, do you think we will allow such things? Unajua pia I think ni ile design.
So kuna vitu mingi sana watu hawata enjoy juu ya
because ya matabia ya. So hapo kuna hiyo design.
Leo by alikuwa anafaa kuanza kuonekana leo around 11 am.
Juu mimi siku expect
So kukuwe na time, lakini venye watu wame waste time, a lot of people hawajaweza kuona.
Yeah. Kesho najua pia wata waste time because hata there are some people who are going to sleep even in Nyayo.
Si some people, watu wenye walikuwa na view mwili leo, kesho wanaenda kuiview.
The same
Usidhani ati watu wanasema niliiona jana.
na Wanaenda kulala huko tena waone. So I think the culture, the government was not like wali ignore hiyo culture yao because au now wana mourn according to the culture, and then the guy alikuwa na symbol of the culture. Juu hata ukiangalia in tradition, akienda mazishi zingine alikuwa anabebanga the Mkia and the mkuki.
Mkia.
Alikuwa anaenda na, unajua, so they expect kwamba yes, yeye pia alikuwa anabeba utamaduni wa the community, so the community will mourn, want to mourn their leader hivyo pia. Umenipata? So pia lakini yeye pia amenyima community time ya kumourn.
Yeah, but,
Juu kama utaweka Will yako 3 days, umenyima community time ya kukumourn.
Juu ya will yake.
Second, pia hakuna ile like freedom ya kumourn pia kama your family is going to bury you in a private nini, and yet we as a community, we view, as Kenyan, we view this as huu ni state bana. Umeniget? Lakini nyinyi mumesha decide tena ni private. Tena hapo kuna, so according to this burial, kuna vitu mingi ambaye they are not like because I think community wako like according to the legacy the man gave us ni kubwa sana kushinda the way mnataka to mourn.
Hazipelekani. Si venye tunataka, venye alitaka. Hapa tu ni simple, ni will yake, that's it. Azikwe according to will yake. Angesema achomwe, well and good.
Hey, do you think angesema achomwe ingekuwaje?
I think watu wangesumbua tu, lakini wange respect tu. Kuna mahali inafikanga familia inasimama inawaambia, "You know what, wacheni tufanye hii kitu hivi, ndio anataka hivi, ndio alisema anataka." Juu hizi ni words za familia. Familia, government ilikuwa ishapanga 7 days of mourning. Ni familia ilicome na hii story. Oburu, like the brother, ndiye alikuja akasema, "You know what, kuna lawyer amesema na kuna hii na hii." So ni kitu iko written mahali.
So wewe hapo uko like iende tu hivyo vile. So we kwako imekuboa kwanza vile wizi imetokea?
The whole process venye imekuwa handled na watu kadhaa.
Tupangie sasa, ingekuwa ni wewe sasa unataka ipangwe, ungepanga vipi?
Si a matter of kupangwa, ni watu kujipanga. Ni aje tumeenda kuona mwili ya mtu tulikuwa tuna respect, tuende na respect.
Huyu ni mtu mkubwa.
Tuende na respect. Ni easy hivyo, si kitu ngumu. Ndio watu ni wengi, ni easy.
Twende tumchukue.
Twende tumchukue tumweke kwa kama ni gari.
Twende Tumgoje kwa hii entrance ya airport.
Tukishamuona
Akitoka tutoke naye atuongoze. Hawa watu wana shida, wangeenda polepole. Tuende mpaka huko.
Lakini ikifika mahali mnakalia hadi jeshi wakalie sanduku juu mnataka kwenda.
Nakwambia ingekuwa tragic sana kama hata walijaribu, kama haikuanguka. Imagine body ingeenda chini hivyo.
Na ni mtu mnamheshimu.
Let's assume hata hajavaa. Juu ni possible.
Yeah, because India unajua watambui hiyo design mnasema.
Ni possible labda jamaa alikuwa tu na leso juu. Imeanguka, body yake iko hivyo naked kwa public. Nafikiria ingekuwa aje?
Ingekuwa aje?
Sitaki hata kuimagine. Ingekuwa juu ni vitu tunaweza avoid. Ni vitu very possible ku avoid.
Twende tumlaki.
Twende tumlaki, twende.
Tumchukue tuende pale kama anapelekwa. Do you think walifanya post embalming was, where was it done? The embalming process of Baba.
According to stories za watu wengi, inasemekana kuna wenye wanasema alifika Lee akafanyiwa, kuna watu wanasema iliendelea kufanywa kwa gari na jeshi.
Iliendelea. Okay, according Msafara ni ngumu sana kufanya embalming.
Kwa hii msafara tu.
So lazima angefika Lee.
Kwa nini?
Juu embalming ni process, ita take process. Hiyo chemical alikuwa ameiweka wapi? Maybe sijui vile wana, maybe wako na another technology, but ni ile like, but
Si inabebeka?
Inabebeka. Mwili ikitoka nini haifanywi embalming?
Ikitoka?
Si ikitransportiwa inafanyangwa embalming.
I think huko ilifanyiwa tu normal preservatives tu, zile sindano nini hizo.
So maybe huku akikuja because ni dressing. Mimi kwangu naona ni kama ni dressing, but embalming ilifanyiwa India.
Umepata chance ya kuona like face yake kwa mapicha?
Nataka kufika huko kwa kiwanja.
What do you mean?
Niende ni view.
Lini?
Si kesho.
Utaenda?
Yes, ndio ama. Unataka tuende?
Eh.
I want to see the process of embalming, vile the process vile iko.
I think kuna wasee wamepiga mapicha.
But unajua huwezi jua pia na picha embalming vile iko, because hiyo inakuanga pia makeup na dressing vile inafanywa most partly. But kama ni India, mwili ikikuja lazima itakuwa imefanywa. Umenipata? So hapa ni dressing tu ilifanyika because by the time walikuwa na change casket. Na kwa hiyo nini lazima wange hudumia mwili, wajue vile mwili iko, process vile iko, condition nini nini hivyo. Yeah. So mi kwangu ni kwamba hiyo mwili ilikuwa imekuja kama imefanywa. So huku ni dressing tu na maybe kuangalia mahali, unajua embalming pia maybe juu ya haraka hawakuifanya to perfection.
So walifanya haraka haraka.
Juu baada ya hii kitu kutokea iko like hiyo mwili ni is a state person,
within 24 hours inafaa kukua, yeah, inafaa kuwa ishashuka.
Yeah. So tuinini aende, so maybe walifanya ile like au ku take time kufanya embalming. So ikakuwa na hiyo maharaka katikati, so I think pia wamekuja hapa jeshi wakaimalizia, dressing pia ikafanywa juu unaona, unajua kama leo atalala huko, akirudishwa watengeneze tena mwili, dressing pia ifanywe, and then tena kesho.
Embalming kufanya once?
Yeah, good embalming ikifanywa tu once poa.
Itashikilia for how long?
Itakaa.
How long?
Inaweza take hata months huko, yeah. Hata mwaka. Good embalming inaweza enda hadi
Dry, mtu dry.
Not dry. What it does, embalming inazuia decomposition ya haraka. Ina slow down the decomposition, process of decomposition. So mwili itaoza haraka, ita take time.
Kuna mwili haina maji, haina
Yes, sasa ni hiyo damu, hiyo dawa, hiyo formalin imeingia kwa so itazuia hiyo decomposition of the body na pia harufu ita. So unapata hata kama atafanywa good embalming, hiyo mwili hata next year unaweza pata tu bado tu iko smart tu hapo.
Bado haijakuwa like unajua pia inadetermine vile anazikwa. Another thing ambayo pia niliona wamechange according to the culture is ambapo according to the burial of Baba, the culture, the traditional way of Luo haija observiwa sana. And I can say this by pia the way grave inafai kuchimbwa. Grave imechimbwa na tingatinga ya kwanza, na imechimbwa hata before mwili ifike, na huwa inachimbwa mwili ikiwa, huwa inachimbwa hapo hapo.
Ikiwa hapo.
Mwili sasa unajua si mwili inalalanga, so inaweza chimbwa hiyo usiku, the night to Lakini hii imeshafanywa before, so I don't think maybe ni hiyo because it's a state, yeah.
mazishi.
Pia maybe yeye aliavoid, aliangalia, alioversee, akaona kuna vitu kama hizi zitatokea, so akaona maybe mimi nifanyie hivi according to the will.
I think ni yeye peke yake anaweza tuambia reasoning yake. Hiyo ndio the tragedy of death. Kunaga hiyo opportunity ya kutuambia ni aje, mi niliwaambia hivi juu ya hii. So ni sisi tunabaki tukiguess.
Yeah, because maybe amesoma watu hawa ajua hii community yangu jo, hii itakuwa ngori hii. Juu hata tukienda maandamano ni kama anasomanga anajua. Yeah. So kulikuwa na hizo process ya grieving ambayo nilikuwa nataka tucover because most people, yes, baada ya kujua kwamba ama kusikia baba ameaga, process ya grieving ya kwanza ilikuwa denial. Number one is denial. Wengi hawakuamini because I have a friend ambaye alikuwa ananiambia, "Ai, wapi, bado bwana, hizo vitu maybe rumors," until the body sasa vile imekam ako like, ni kweli ameenda.
Wakaiona.
Na hata sikia wimbo ambazo zinaimbwa, wengi wanaimba in denial. "Hey baba, kweli umelala? Hey baba."
Yeah. Kuna wase ni ngumu kukubali, but wataheal with time.
Aya, the next one ni anger. Look at kama hiyo incident umesema kuna hiyo wizi inaendelea
kupiga watu mawe
ya kupiga watu, ati lazima uweke matawi. Unanipata? Why is it that kwamba mko na anger?
Mbona mnatulazimisha?
Mbona mnatulazimisha? Umeget?
Watu wako kwa ile position yenye kama haumourn uko wrong.
Aya, uliona Yeah. Kama ni stadi uliona vile hadi tear gas inatolewa. Mbona imefika mahali hadi tuanze kupigana juu ya mwili? So pia hiyo ni processing ya anger. Wako in denial, mwili imekuja sasa wameona kweli. So anger ikaingia stage 2. Ndio unaona sasa wako like, "I rather die juu ya hii."
Where baba goes, I go.
Where baba goes. Sasa hiyo anger iko. Ya tatu inafai kuwa in bargaining. Bargaining ni ile process ya like wase wako like kama ange join Ruto jo angededi. Unajua pia kuna hiyo aspect Vibaya sana.
Hizo ziko mingi. Hii actually ni kitu, hizo ni vitu tutazisikia sana after mazishi.
Yeah. Uko like hata unasikia Zile clips nani alikuwa anasema, Gachagua akisema, "My friend, huyu mzee bwana achunge sana huyu jamaa."
Blame game. Ya huyu jamaa.
Ndio zinaanza sasa kutoka. Umeniget? Hiyo sasa kwa hiyo process. Bargaining, like if kama ange join hii government ange. And then the fourth one ni depression sasa. It has happened. What is the point of living? Na unajua wengine pia wako kwa depression sahi so far.
Yeah.
Na by the time atakuwa anafika Bondo, utasikia a lot of cases ambayo watu wengi wamekufa na hawajatangazwa. So hiyo ni denial.
Kuna majamaa
Kwa hiyo depression hiyo sasa, like kama baba amekufa, mimi kuna haja gani ya kuishi sasa?
Kina Nuru Okanga hao,
Okanga ana faint faint kila mahali.
Gaucho sijamsikia.
Gaucho anawatchia tu mahali.
Aliongea?
Ah, yeye anawatchia mahali. Hajaongea.
Ni watu wengi sana wametoka kwa unga.
Eh, vibaya sana. Hata politician.
Kitunguu imeharibika.
Kitunguu imeharibika. And then the fifth one ni acceptance. So kuna wale wako like, it has happened. Let's continue.
Yeah.
So hapo naona kwa hii depression na bargaining na anger, wengi watakuwa hapo. So saa hii hata ukiargue na ama ukiwa na point na mtu ametoka pande ya Nyanza, Chunga sana.
Wachana.
Unaweza pata una argue na mtu ambaye a point anatoa juu ya anger, ako katika process ya grieving, utatandikwa tu bure.
Vibaya sana.
Vibaya sana. Juu ya anger. Ako kwa depression, brother. So hata the way you respond to me, please take care.
Nichunge.
Ni chunga vibaya. Because pia I'm I'm not threatening you.
Unani threaten.
I'm in a process of grieving. Baba Raila.
Tinga Tibim. Lakini
Hakuna mtu hata idedi kama mzee amekufa.
Angebargain na death. Lakini
Anaweza katana postmortem.
Umesema hivyo like kifo iko like haibembelezi tu, iko sure to bed.
Kifo itambui. Kama itambui Raila.
Eh bana.
Huo ni one of hao ni one of those people wenye siwezi funga macho ni imagine akikufa.
The man of such caliber. Bana.
Like kuna time tulikuwa Kibaki ametangazwa amekufa, amekufa, amekufa mara kadhaa, uko like ah, hata penye alikufa.
Baya. Mpaka ikakuwa
But Raila kukufa haikuwa kwa mind ya watu this year.
Hata iko imeplaniwa.
Kuna mtu alikuwa anajua Raila amalizi hii mwaka.
Sasa hii ndio
Tushaanza kupangia Raila 2027 atashikilia juu nani.
Maprofeti ndio wametokea vizuri sana. I prophesy.
Ni venye wako wana mention names.
Na niko like si umention tu mara moja ndio tujuange. I think me I would go with mentioning if you are sure bet with your prophecy.
Tuambie.
Tuambie tu, useme tu unaona nani Babu Owino atakuwa governor 2020. Tuambie hivyo, tugoje sasa hivyo. Lakini ukituambia there are two people
Ama ugoje ifanyike. Utuambie kuna mwanasiasa ataingia 20. Si definitely ni mwanasiasa.
Ni mwanasiasa, mbona una prophesy ati mwanasiasa? So pia kuna hiyo design ya like yeah, mimi kwangu hainikalii
Hiyo
but it has happened. The guy has left a lot of people.
ina happen. Kumekuwa na sarakasi mingi sana leo.
Kuna watu wengi ambao wanaenda kutoka kwa mafuta, kwa mboga.
Sarakasi zimekuwa mingi.
Yeah.
Watu nasikia wamepigwa mpaka na nyuki Kasarani. Polisi walikuwa wamelala chini.
Nyuki ikikuja.
Nyuki zimekuwa mingi.
Nyuki zimekuja hadi kunini kumona. Na bado nilikuwa naambia msee like bado kuna vitu mingi zinaenda kutokea within that duration.
Hiyo itakuwa after post hizi vitu sasa.
Na vifo mingi pia zinaenda kukaa na ni ile like hazitaandikwa mingi. Unajua sahii hata watu wakidedi wana base moja tu kwa hii the media. So hiyo mingi zitatokea.
Kuna ita happen, yeah.
Yeah, vitu zita happen. Unajua hata sahii kama we ni mtu mdogo umededi, hiyo itambulikani. Juu kama good example ni kama Mbugu.
Yeah, amekufa the same day.
Amekufa the same day, lakini
But sasa ndio the worst time ya ati Wajaribu kutuwekea status zako za birthday, leo ni birthday yako.
usidedi sahi.
Kuna mtu akona shughuli na yeye.
Ya moni.
Watu wako matanga, Unaweka sijui ya Queen was born today.
Sahi ni state.
Queen gani? Watu wana mourn bana. Ni ugoje wa birthday yako i forward.
Speaking of that, pia ukumbuke kuna laws zimesainiwa, bills zimesainiwa hapo tukiwa tunamwona. Ambapo I think pia zinafaa after hii pia tu reverse turudi nyuma.
So ni about kukua rada. Ujue kifo ikikaa mna imekaa. Kama Rao imekaa.
Lakini uzuri ni kwamba hiyo ndio the way out.
Haina njia ingine.
Hakuna njia ingine.
Kuna.
Yeah. But pia is not the end of life. Because yake legacy imebaki. And I think the legacy we go is going to live long.
Swali ni ukikufa utakuwa utaachwa kama nani? Watu watakukumbuka.
Utaachiwa nini? Tutakukumbuka kivipi?
Tutaweka podcast juu yako.
Tutakaa tuweke podcast. Imagine ati sahi media in YouTube sahi ya Kenya.
Tuongelee kifo ya MCA wenyu wataenda mazishi.
Ukikufa yani. Yani watu watakaa wawili chini wachape podcast Yeah, legacy yako vile uliishi, what you did.
Kukuongelea. Ni deep sana.
Yeah, kuna hiyo positive, big positive side of the guy. Apart from like the mourners now are taking advantage, but according to the guy, yeye amefanya mingi sana. Na kama sisi Gen Z zingine hatuwezi elewa
mbona alifanya,
mbona alifanya, na maybe zingine zinaweza bypass katikati.
Juu kuna watu wata choose kukumbuka Rao for who he was juzi ndio akufa.
Hata kwa barabara kuna msee
Watu watasema alibetray watu na that's it.
Yeah. Kuna mwingine kwa barabara tumemuuliza akasema 207 ile nusu mkate ndo anakumbuka nayo. Na pia wengine waliongea negative but they feared coming in front of the camera Speaking, we huyu jamaa, my friend, ametudhulumu. Lakini sasa unajua sasa hii hawezi sema alitudhulumu.
Juu ya mtu akikufa lazima picha isafishwe.
Picha isafishwe. So tulikuwa like na hiyo hard time, wako ready kushare kwa street,
but hayuko ready kuiweka kwa wazi.
Kwa wazi kusema ni nini na nini ambaye zilikuwa zinaendelea. So kulikuwa na hiyo pia challenge hapo. Tumepatana nazo, but all in all, life has to go on.
Lazima.
Na kifo ni sure bet.
Hiyo ina
That is the only guaranteed thing in this world.
Kifo ni GG.
Hiyo ni sure bet. Hiyo ni head kwanza. Hiyo si G, hiyo ni GG, hiyo ni head.
Ni kichwa.
Hiyo ni kichwa.
Kifo nao ni kichwa.
Hiyo ni kichwa. Hiyo ni sasa, si tofauti ni moja. Haujui siku na masaa.
Mungu fundi.
Yeah. Mungu fundi.
Mungu fundi.
I tell you.
Wanga Mungu fundi.
Mungu fundi.
Mungu fundi. Mjini shule.
Na tunamalizia na hiyo. Hebu rudia tena.
Mungu fundi, mjini shule.
Shukran.